Mwambie mkubwa wako aitwe aje ajibu mashtaka yake. Mimi Paul Christian Makonda, kwenye kusimamia haki ya wananchi, niko tayari kupoteza chochote ili mradi mtu mmoja apate haki yake. Narudia tena, kwenye haki ya mtu cheo hakina thamani kwangu. Kwenye haki ya mtu umaarufu wangu hauna thamani. Kwenye haki ya mtu heshima hii nilionayo haina thamani. Maadamu Mungu amenipa uhai akaniruzuku kuwepo hapa, nitasimama na mwananchi.
Ya pongezi zangu kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paulo Christian Makonda kwa uthubutu, lakini pia kwa kazi anayoifanya ambayo ndiyo ilitafasiri kiongozi angalikuwa hivyo, lakini pia hata mimi mwenyewe ambaye bila shaka watu wengi wanaweza kusema kwamba huyu kijana mbona kama msumbufu, ni mwongeaji sana, lakini kwa mtu kama Makonda sina usemi juu yake. Ninachokiomba tu kwa Mungu ni kwamba azidi kumtia nguvu na hatimaye katokee siku moja aje awe msemaji mkuu katika taifa hili. Ya, niseme tu ya kwamba kwa mtu yoyote aliye na ubinadamu na utu ndani yake, lakini pia anayejua thamani ya mtu, kwa mtu kama Makonda ni mtu wa kupongeza katika kazi ambayo anaifanya, lakini pia kwa uthubutu ambao anajaribu kutatua na kujaribu kuonea huruma watu ambao wanaonewa pengine na watu wanaokuwa na nafasi mbalimbali. Anachokifanya Makonda ndivyo ambavyo baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye bila shaka ndicho kitu ambacho kimempelekea kumwingiza hatiani, lakini pia hata mimi mwanaye ndivyo nilitaka ya kuwa mwanadamu akifanya hivyo siwezi nikawa na neno juu ya maisha yake. Sasa niseme ya kwamba anachokifanya Makonda ndio binadamu, anachokifanya Makonda ndicho kilitafasiri kiongozi angelikuwa na sifa za aina hiyo. Anachokifanya Makonda ndicho ambacho kingeweza kuleta taifa la Tanzania likawa ni taifa ambalo lingekuwa mfano wa kuigwa sana kwa watu wengi, lakini pia na kwa mataifa kadha wa kadha. Kwa hiyo mara nyingi nchi zetu za Kiafrika, mtu wa aina hiyo anapokuwa anatokea, tunaweza tukawa tunamwona kama ni mtu wa kawaida, lakini mimi nimetoa pongezi mapema kabisa kwa ajili ya Makonda, zimfikie salamu hizi ya kwamba anachokifanya Makonda, basi naamini ya kwamba Mungu ikiwa atakusudia, ninamwombea afike mbali, afike mbali makusudi alionayo juu ya taifa, lakini pia na juu ya watu, azidi Mungu kumshika mkono. Najua si msemaji mkubwa, si msemaji wa mwisho katika taifa hili, lakini kwa uthubutu anaofanya kujaribu kutatua na kusikiliza kero za wananchi nyingi, basi hicho ndicho kinachonifanya mimi kila siku always niwe naongea na kuweza kutaka pengine kama ni mtu ambaye anakinzana na uongozi unaokuwa katika mamlaka. Kwa hiyo Makonda nimpongeze, salamu zangu zimfikie kokote aliko, popote alipo, zimfikie salamu zangu. Mimi kiujumla huwa sipongezi mtu anapokuwa amefariki. Mtu yoyote ikiwa bado atakuwa hai anayefanya jema, lazima nisimame upande wake na kuweza kumpongeza. Kwa hiyo nimpongeze Makonda kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutetea wananchi, lakini pia na kusimama na ubinadamu na utu katika maisha ya wanadamu. Sasa nizungumze tu niseme ya kwamba haya ndio tuliyotaka nchi yetu ya Tanzania. Haya ndiyo tuliyotaka, yani mfumo wa uongozaji na uendeshaji kama Makonda. Endapo viongozi wote mngelikuwa mkifuata protocol hizo ama mfumo huo, kuanzia ngazi ya rais, kuanzia makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wengine wa bunge, hii nchi ingelikuwa na amani kipande kikubwa, ingelikuwa ni nchi ya mafanikio kipande kikubwa, ingelikuwa ni nchi ambayo hakuna mtu ambaye atamani kuja kuishi, mpaka watu ambao walikuwa nchi za jirani na zingine wangetamani kuja kuishi katika nchi ya Tanzania. Pasina shaka mnaweza mkawa mnaungana mimi juu ya kiongozi wetu alikuwa Magufuli, kwa namna ambavyo alivyoingia mioyoni mwa watu, namna ambavyo watu walitamani kutaka kuja kwenye nchi ya Tanzania kuishi. Lakini kwa sababu gani? Ilikaliwa na mtu ambaye alikuwa akijaribu kufunua binadamu na utu, lakini pia na kumform mwanadamu kuishi pasipo kumuumiza mtu mwingine. Lakini leo hii unaweza kuona kwamba watu wengi wanatamani kuondoka kwenda nchi zingine kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Sasa Makonda ni mshukuru, ni mpongeze Mheshimiwa Paul Christian Makonda Kwa kazi kubwa anaifanya. Na mimi haya ndiyo yalikuwa matakwa yangu kwa mtu yeyote ambaye atashika uongozi, na kama mtu angeliishi hivi nisingelikuwa na haja na neno la kuzungumza. Ndicho ambacho Mbarikiwa baba yangu Mwakipesile kinamsumbua moyo na kumuumiza, ya kwamba kama wanadamu wote ungeliishi hivi, basi ninaamini ya kwamba tungelikuwa ni watu ambao tungependana sana. Lakini kwa maisha ambao wanajaribu kuishi viongozi wengine na kujaribu kujitaka matakwa yao tu wao wenyewe na kujaribu kutokusikia kero za wananchi na kero za wananchi. Na ndio maana hii migongano, migogoro ya kuongea mara kwa mara, kutukanana, kukosoa panapo na kuwepo. Lakini kwa maisha kama ya Makonda anayoyaishi, sidhani kana kwamba yani mtu yote ambaye atamkosoa Makonda pengine anakuwa na akili timamu. Lakini ubinadamu na utu na Mungu alivyotaka kiongozi, sifa kiongozi kuwa kiongozi, ilikuwa ni mfano wa alivyo Makonda ama Paul Christian Makonda, mheshimiwa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Nikusomee kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6. Anasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani, lakini wewe walakini ya kupasa uishinde. Kaini, kama ukitenda vyema, Bwana akamwambia Kaini, kama ukitenda vyema, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kimsingi, kwa uthubutu wa Makonda binafsi nimefurahi sana moyo wake, nimeupenda sana moyo wake, nimependa potoka yake, nimependa maisha anayoyaishi, nimependa anavyosikiza kero za wananchi, nimependa sana. Na ndio maana kutoka ndani ya moyo wangu Makonda amekuwa ni mmoja mtu ambaye nimemwona ni mtu wa maana na amepata kibali moyoni mwangu. Sasa Bwana akamwambia Kaini, je, ukitenda vyema? Kimsingi ni kwamba wanadamu ifahamike, wakuu wa nchi, viongozi na mamlaka wote mliopo katika ngazi na nyadhifa mbalimbali, ifahamike ya kwamba mwanadamu hupata heshima na thamani kwa watu wa aina wote wale kwa sababu ya maisha ambayo atayaishi. Ikiwa ni mtu ambaye atakuwa kwa problem solve katika maeneo mengi ya wanadamu, automatic watakupenda sana. Lakini ukiongoza vitu kwa ubabe na kutaka ya kwamba kwa sababu wewe nimeshikia ni mtu ambaye ni msemaji wa mwisho, ukataka kuongoza watu kwa kusukuma tu kwa sababu wewe ni msemaji wa mwisho, ni rahisi, ni mtu ambaye hamna kupinga, hauwezi ukawa na thamani. Thamani ya mtu ni vile ambavyo unavyokuwa unatatua changamoto za watu, unavyosikiliza kero za wanadamu, za wananchi, unavyokuwa ni mtu ambaye hupende mwingine anyanyaswe, hupende mwingine aonewe. Sasa kwa maisha kama Makonda binafsi, naamini hata kwa Mungu Makonda ana kibali sana. Jambo hili alifanya kwa moyo, kwa sababu tumeona kwamba alipokuwa mwenezi, alipokuwa katika sekta ya uenezi, pia naye ametumikia vizuri, ameingia kwenye ukuu wa mkoa wa Arusha, bado anazidi kuwa ni mmoja mtu ambaye anajaribu kuwa ni mtu ambaye ana utu ndani yake. Sasa kwa moyo huu mimi nimeupenda. Sasa Mungu anamuuliza Kaini kwamba je, ukitenda vyema utapata kibali? Kwa hiyo kiujumla Makonda kwangu mimi amepata kibali, na hili ndio nilikuwa nalitaka, na hili ndio nilifanya muda wote niongee. Lakini kama tungeliishi hivi viongozi, msingeiona fujo hizi. Ifahamike kwamba mimi si mchokozi wala si mchochezi. Nachokitaka tu ni kwamba maisha kama ya Makonda haya nayafurahia sana. Ndio maana nasema kwamba nampa pongezi nyingi sana, na hiki ndiko kitu ambacho huwa nakipiga kelele muda mwingi ya kwamba kibadilishwe, viongozi wetu wabadilike, wawe kama huyu. Wakiwa kama huyu, wote leo mimi nakosoa serikali, lakini nakosoa kwa sababu mambo yote mnayoendesha inakuwa ni mambo ya uonezi. Wakuu wote wa mikoa wangekuwa kama Makonda hivi, tungeishi nchi kwa amani. Rais mwenyewe angekuwa kama, tungeishi nchi kwa amani. Hii nchi ingekuwa ni kimbilio la wengi. Tukajaribu kutumia rasilimali zetu sisi kwa haki zetu wenyewe, tukaacha kukopa, tukaacha vitu ambavyo vya kuonea watu wengine, tukaacha safari ambazo zinakuwa zina ulazima, tukajaribu kuiform nchi na kuicreate na kuifanya ikawa ni nchi ambayo ni kimbilio la wengi. Lakini sasa kwa haya ambayo yanazidi kuendelea ndio yanatufanya wakati mwingine tuzungumze, na ndio maana tunakuatia, lakini kwa jambo ambalo litakuwa ni la haki, halina kosa lolote, halina mistake yoyote ile. Sasa mimi nimpongeze Makonda, naamini ya kwamba Mungu amshike mkono, na hivi ndivyo nilivyokuwa ninapenda, na kwa mtu yoyote aliye na akili timamu ndivyo alipenda mambo ya uongozi kama hivi anavyoongoza Makonda. Yangu ni hayo. Amen.